Nipo katika mji wa Washington DC na nipo hapa kwenye mkahawa huu unaitwa Safari DC, ambao ni mkahawa wa restaurant na catering pia, ambao ni mkahawa unaweza kuja kula hapa au kuna unataka makulati yako nyumbani pia, au kwenye karamu yako pia, wao wanaweza kukupikia wakaleta kule nyumbani kwako. Basi kwa sasa hivi niko hapa kwenye pahala pa kujivinjari panapoitwa Safari Restaurant and Lounge. Ni pahala ambapo mmiliki wake ni rafiki yangu anatoka Kenya ambaye anaitwa William. Na uzuri wa pahala hapa ni kwamba tuko jamaa kutoka sehemu za Afrika Mashariki wengi ambao tunakutana hapa kwa nyakati za jioni kwa mlo, na mlo wake ni chakula cha kutoka nyumbani. Unataka chapati, nyama choma, mambo kama hayo na mapochopocho kama hayo yapo yote. Na vinywaji pia unaweza kupata vinywaji kutoka nyumbani, bia za nyumbani, Safari, Kilimanjaro, zote hizo zipo hapa. Basi kwa hivyo raha yake ni kukutana na jamaa tunaotoka nyumbani sehemu zote za Afrika Mashariki na kuzungumza, kutaniana, na hata wakati mwingine kuzungumza mambo yalikuwa muhimu kisiasa, mambo ya siasa, mambo ya tabu za nchi zetu zilivyokuwa na labda kutatua tabu hizo na mengineyo, mambo ya dunia yanayotokea, harakati zote za duniani huwa tunazungumzia. Kwa hivyo utakuta watu wa kila aina wako hapo, wako wataalamu, wako wafanyakazi, wako watu wako katika diplomasia, na pia huwa watu wengine wanaokuja ni watu kutoka Hindi Magharibi na jamaa zetu hapa hapa wa Afrika kutoka hapa hapa Amerika, wengi wao huwa wanakuja. Na nyakati za mwisho wa wiki huwa kuna DJ wanacheza mziki, na mziki unaochezwa ni mziki wa duniani kote wanakotoka wa Afrika. Kwa hivyo utakuta mziki wa kinyumbani, mziki wa Brazil, ukitaka mziki wa salsa, ukitaka mziki wa reggae, ukitaka mziki wa hip hop, yote miziki ya kila aina huwa unacheza. Na vijana tuko wako hapa, na sisi ingawa wengine vijana vikongwe, lakini tupo hapa pia tunakata misokoto ya kila aina. Haya bwana, asante.